Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo AMBERLULU. Tunafahamu AMBERLULU bwana sasa hivi ana beef na GIGYMONEY na vile vile MASHALOVE ameweza kuingilia kati hilo beef kwa sababu GIGYMONEY anasema BFF wake ni GIGYMONEY anasema BFF wake ni MASHALOVE, lakini sio AMBERLULU. So AMBERLULU bado tunafahamu hili beef by the way lipo la kutosha, tuna chanzo chake ni huyu AMBERLULU alifanya interview kule kwa Mange Kimambi na akawa ameulizwa kuhusu Gigi akasema hamjui Gigi. Lakini vile vile GIGYMONEY akafanya interview pale Wasafi akaulizwa kuhusu AMBERLULU na AMBERLULU pamoja na MASHALOVE anampenda nani au ni yupi best friend wake. Akasema kwamba best friend wake ni MASHALOVE lakini sio AMBERLULU. AMBERLULU yeye ni friend kama friend tu wengine. Unaona bwana, kwa sababu anasema best friend wangu ni yule ambaye anaamka ananijulia hali, ananisalimia, tunafahamiana, tunasaidiana kwenye shida na raha. Sasa AMBERLULU bwana, baada ya kuonekana ametengwa na GIGYMONEY na GIGYMONEY amemchagua MASHALOVE kuwa ndo best friend wake. MASHALOVE si unajua tena mzee wa mwanamke wa kujiachia. Kwa hiyo akajiachia kweli kweli, na yeye akamvaa AMBERLULU na kusema kwamba of course mimi na GIGYMONEY tumetoka mbali, tumefahamiana sana. So wale wengine visokoro kwinyo kaini pembeni. Unaona bwana. So AMBERLULU akawa amejisikia vibaya kuona MASHALOVE ameingilia kitu ambacho hakimuhusu. Ameingilia kitu ambacho AMBERLULU anasema sikufahamu, sina ukaribu na wewe, sikuongeleagi wewe wala sikujui wewe. Mimi niko na mimi ugomvi wangu na GIGYMONEY wewe unakuhusu nini? So akaja AMBERLULU akamwandikia MASHALOVE kwamba MASHALOVE we, hii sio mara ya kwanza kuongea vitu vya ajabu ajabu bila hata kukukorofisha wala kukuongelea vibaya hata siku moja. Sio kwamba anakaa kimya anafanya mambo yangu, mnaona mkikaa wa kunichokonoa ni mimi. Anasema kwamba mniache. Anasema wewe sijawahi kukuongelea wala kumwongelea mtu, wewe mwenyewe future, endelea kuwa na future yako, cause mimi sio ndugu yako wala mtu yoyote kwako. So sidhani kama nakuhusu kwa engo yoyote ile. So please endelea na maisha yako, endeleeni na maisha yenu nyie matajiri. Unaona bwana kwamba endeleeni na maisha yenu wewe pamoja na GIGYMONEY wako, kwa sababu nyie ni matajiri. Unaona bwana. So AMBERLULU design kama amemind sana kitendo cha MASHALOVE kuwa ameingilia bifu lao wakati si lolote kwake, si rafiki yake, si mtu wake wa karibu, au sio?